Oh. Usihangaike kutafuta mchawi, mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Mchawi mwenyewe, mchawi mwenyewe. Usihangaike kutafuta mchawi, mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe.
Mama. Mama.
Eh?
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Poa.
Karibu.
Asante. Poa, dogo.
Safi, shikamoo kaka.
Marahaba, kwema? Uko busy tu na TV yako sio? Mama, mimi ngoja niende kwa Hussein mara moja.
Mchana kote huko.
Na shida naye amenipigia simu. Maana siku nyingi sijaona naye tangu nimeondoka.
Mbuka hapo kwanza tuzungumze. Na maongezi na wewe.
Nakusikiliza mama.
Uzururaji sana mwanangu.
Hamna, sinaenda tu kwa rafiki yangu Hussein hapo mama.
Sasa mwanangu,
Mama.
hapa nyumbani kilichopo sasa hivi umerudi hapa nyumbani, si ndio?
Ndio.
Sasa kinachotakiwa wewe ni kuoa.
Kuoa?
Umekaa kwa bibi yako huko siku nyingi mno. Madeko madeko yale ndo anakupeleka vibaya mwanangu.
Mama, yaani sijakuelewa. Yaani unataka nioe?
Yaani hapa anachotaka mimi ni mkamwana, sawa?
Yaani mama wa moto, yaani nimefika jana tu alafu leo unaniambia kuoa kweli?
Mimi nilitegemea ukija hapo utakuja na mkamwana. Mimi nakuona mwenyewe. Mdogo wako naye amechoka kupika. Unatakiwa uoe.
Mama, swala la kuoa ni gumu, sio rahisi kama unavyofikiria. Sawa, hata kama umri wa kuoa umefika, lakini sio kukurupuka. Mimi nitaoa, lakini sio leo wala kesho. Kwanza dogo bado sana, acha apike na yeye.
Nani?
Mimi nilipika sana kipindi kile.
Wewe ulipika wapi? Wewe si uko kwa bibi yako huko? Umepika nini hapa?
Sasa nilikuwa nampikia bibi, kwani kuna nani mwingine alikuwa anamsaidia bibi?
Sasa umempikia bibi yako huko, hapa nyumbani sisi tunahitaji mkamwana. Sawa?
Ah, ningejua hata nisingekuja kabisa. Maana mama wa moto kweli yani.
Ungekaa huko huko tu. Ndio hivyo, mimi ninachohitaji hapa ni mkamwana. Sitaki maneno mengi.
Lakini sawa, hamna tatizo mama, nitafanya hivyo.
Umekuwa mtoto wangu eh?
Nitaoa mama, nitaoa.
Umekuwa. Umri unaenda, utazeeka hapa nyumbani.
Sawa mama, nimekuelewa.
Kweli mama, kaka oe. Mimi tu hapo napika.
Halo, dogo, mimi kaka yako natakiwa niheshimu ujue.
Unamwona sasa hivi kanipiga huyu.
Sio unaingilia tu, mimi naongea na mama hapa na wewe unaingilia. Unaona mwanao? Unaona?
Anakuambia ukweli.
Eh, mama.
Sio ukweli. Acha apike kwanza.
Apike nini wewe naye unatakiwa uwe muelewa mdogo wako akiwa anakuambia.
Sawa mama, wacha mimi niende sasa kwa Hussein, nitalifanyia kazi mama.
Kaingie kwanza huko jikoni maana najua hamjafanya chochote.
Jikoni tena mama?
Nenda jikoni ukapike huko.
Sawa.
Usihangaike kutafuta mchawi, mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Mchawi mwenyewe, mchawi mwenyewe. Usihangaike kutafuta mchawi, mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe.
Mke wangu, ngoja mimi nitoke kidogo kwanza,
Abe mama, unaenda wapi?
niende nikapambane. Unaona ndani hamna hata kila kitu.
Sawa mume wangu, uwe na kazi njema.
Asante, na mimi sichelewi.
Haya.
Usihangaike kutafuta mchawi, mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Mchawi mwenyewe, mchawi mwenyewe. Usihangaike kutafuta mchawi, mchawi wa maisha.
Kila unachopanda ndio utavuna.
Leo ni nafasi ya kubadili maisha. Ukicheza na tamaa utaumia, ukikumbatia uvivu ndoto zitakufa. Ukitanguliza nasa kuliko malengo, kesho inaweza kukuuliza maswali. Historia huandikwa na maamuzi.
We Samu? Samu? Hizi dharau hizi. We Edison? Dharau watoto hao.
Na kuzuia, huenda jibu liko ndani. Mapenzi yasiyo na mipaka yanaweza kukutoa kwenye ndoto. Fedha bila maadili huondoa amani moyoni. Uchoyo huvunja urafiki, kiburi.
Oh, sister. Samahani. Mambo.
Poa.
Kwema.
Kwema.
Samahani.
Bila samahani.
Naona kama mgeni mitaa hii.
Ah, huyu kaka naye. Mi mgeni?
Ndo nakuona siku ya kwanza hii.
Hapana, mi mwenyeji bana.
Basi vipi, ulikuwa unaelekea wapi hivi?
Naelekea sokoni, kwani vipi?
Sawa, najua unaelekea sokoni. Sasa fanya hivi. Kama hauna haraka tuzungumze basi hata dakika mbili tatu. Maana toto nimekuelewa hivi. Au unasemaje? Nipe dakika mbili tu tuongee.
Hapana kaka, nina haraka sana.
Basi sema hivi, hamna noma. Lakini fanya hivi, nigee basi namba, nipe namba.
Ah kaka, tumekutana leo tu nakutaka namba, mimi sikupi namba.
Sema poa, hamna noma.
Usihangaike kutafuta mchawi, mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe.
Mchawi mwenyewe, mchawi mwenyewe,
Usihangaike kutafuta mchawi, mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe.
mchawi. Mapenzi yasiyo na mipaka yanaweza kukutoa kwenye ndoto. Fedha bila maadili.
Odi. Odi. Odi shogangu.
Karibu. Nani?
Kumekucha, amka.
Pita, mlango uko wazi.
Shogangu.
Ah, kumbe ni wewe. Karibu ukae hapa rafiki yangu.
Asante rafiki yangu.
Oh, karibu ukae hapa.
Asante.
We, unaenda wapi?
Naenda kwenye mpira mama.
Hamna cha kwenye mpira. Kaka yako huko nimemwambia kwenda jikoni hayupo. Nenda jikoni. Nenda jikoni.
Karibu.
Habari za hapa shogangu?
Ni nzuri tu zako nyumbani.
Ni nzuri tu.
Karibu ya.
Asante rafiki yangu, lakini nimegonga, kumbe ulikuwa sebuleni tu shogangu.
Ah, mna yani ilikuwa nimelala. Ah, isena hivi.
Au ndo kunichoka shogangu?
Hapana, na wewe shoga yangu unaamka asubuhi mno, yani watu bado wamelala. Yaani hapa nilikuwa na usingizi, Niambie. Vipi za huko nyumbani lakini?
Ni nzuri tu.
Nakuona shoga yangu unazidi kupauka tu rafiki yangu, si kwa nini? Yaani kila siku.
Rafiki yangu, achana na mambo ya kupauka. Mimi kilichonileta hapa ni kitu kidogo tu.
Kitu gani hicho?
Unisaidie.
Nini tena? Msaada upi tena unataka?
Nimekuja kwako sio kwa ugomvi rafiki yangu. Naomba tu nisaidie. Nimekuja unisaidie 2000.
Eh?
Ndio shogangu, yaani unavyoniona sasa hivi hapa, kuanzia jana asubuhi sijala mpaka sasa hivi, tofauti na maji shogangu.
Ah. Hey, makubwa tena. Sikia nikwambia rafiki yangu. Yaani mimi kila siku nakwambia, yaani mimi huwaga napenda kuambia vitu vizuri hutaki kunielewa. Yaani mimi nakwambia kila siku ile ndoa haikufai rafiki yangu. Yule mwanaume hakuna. Yaani mwanaume kila siku yupo tu, hana ramani yoyote. Unamwambia wa nini? Mimi kila siku nakwambia achana na yule. Niangalie mimi. Hebu yaani sijui unafeli wapi rafiki yangu. Unafeli wapi? Unaangalia ndoa ndoa ndoa. Ndoa yenyewe hata haikufai. Sasa unapata faida gani asubuhi? Umepauka asubuhi ndo kwanza bado tumelala. Sasa kutembea mguu na njaa.
Rafiki yangu, tambua sijaja kwako kwa ugomvi. Nimekuja tu kwa msaada wako, kama ikishindikana basi.
Ni sawa.
Najua umekuja sio kwa ugomvi, ila lazima nikwambie ukweli shogangu, na umezidi. Wanawake ndio hatupo hivyo. Wewe, hivi uone kwamba wanawake sasa hivi wamebadilika? Sasa hivi wanawake wamebadilika, yani wakupauka sasa hivi wameshaisha shogangu. Umebaki ni wewe tu. Sasa shogangu, mimi acha tu nikwambie kitu.
Shogangu.
Mimi 2000 hapa sina rafiki yangu, maisha magumu. Hela tunaenda kwa jasho. Hela ngumu siku hizi. Yaani sina hela rafiki yangu, yaani sina msaada wote kwa kweli. Sina kabisa. Ila mimi ndio hivyo nimekwambia kwamba badilika. Ile ndoa haikufai. Mimi nimemaliza.
Mbona shogangu sijakuzoea hivyo? Mbona umebadilika kiasi hicho?
Sio kwamba nimebadilika shogangu, nakuhurumia. Umepauka mno. Yaani ndio kwanza asubuhi, hebu ona miguu ilivyopauka. Hebu ona minywele. Yaani ndio asubuhi tunaamka wenzako. Hapana, ushanichosha rafiki yangu, na wewe nimekwambia badilika.
Hapana shogangu, nimekuja ilikuwa siku mbaya kwako. Acha mimi nikuache. Nitakuja siku nyingine.
Ila mimi nilikuwa nakwambia tu kwa uzuri rafiki yangu, wala usije ukanichukia bure. Mimi nikwambia kwa uzuri kabisa. Sitaki shari na wewe rafiki yangu. Si unajua kabisa urafiki wetu umeanza zamani. Ila sema tu hutaki kubadilika ndio hivyo. Mimi nakwambia badilika.
Shogangu umebadilika sana, umebadilika sana.
Haya, we ngoja ukae hapo sasa.
Acha mimi nikuache sasa, uwe na asubuhi njema shogangu.
Haya poa, karibu tupo sasa.
Asante.
Karibu. Nisaidie 2000. 2000? Yaani fomu noya tu 2000. Unajua hela zinatoka wapi sasa hivi?
Usihangaike kutafuta mchawi, mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Mchawi mwenyewe, mchawi mwenyewe. Usihangaike kutafuta.
Wenyewe.
Karibu. Karibu, pita ndani.
Asante. Mapishi asubuhi asubuhi.
Karibu tupo. Let's pita. Karibu kwa pita ndani.
Asante.
Karibu rafiki yangu. Pita ukae hapo.
Asante Lede.
Kaa. Usiogope.
Usiwazi.
Haya. Karibu shoga yangu.
Asante bana Lede. Unajua hapa kilichonileta? Asubuhi kote kuzunguka kote nimezunguka. Nikasema kwamba acha nishuke niende nyumbani. Si nikashuka. Ila nashuka barabara ya pili nikakutana na mkaka. Hivi unajua yule mkaka mtanashati? I see. Yaani roho nilivyomwona yule mkaka roho ikaruka. Unaona? Ilivyoruka ile roho. Nikasema hapa kuna kitu. Acha nitulie. Yaani yule mkaka alivyonisogelea na mimi akanisemesha. Alivyonisemesha nikasema Mungu wangu asante. Huyu mkaka si akanisemesha, alivyonisemesha hivyo. Akadai kuniomba namba. Nikafanya kujikatalisha. Nikasema kwamba nikimpa hapa namba itaonekana malaya. Nikasema kufanya kuvunga. Nikavunga tu kama sielewi. Kanisemesha, nikamzumu mara mbili. Nikasema acha nipite kwanza. Nikapita kajiongelesha. Na mimi nikasema nisiwe muongeaji. Acha niyapaki. Siku nyingine tukikutana naye ndo atanijua kwamba mimi ni na mimi nimo.
Ehe, shoga yangu. Yaani wewe kweli ni wakupata bahati na unaziachia zinapita hivyo kweli? Ah, kweli. Ehe, kwa hiyo kumpatia hata namba? Kabisa? Lo. He, jamani. Mbona bahati unaziachia ndugu yangu, yaani ingekuwa ni mimi ningemwandikia namba chap kidogo. Alafu baadaye tungetafutana, yeye angenitafuta. Alafu ulijisahau tungepata na vocha pale pale.
Sana mtu amekupenda mwenyewe kutoka moyoni na umekutana naye. Hey. Labda wakuwa handsome wewe mniambie. Sasa alikuwa handsome wewe.
Yaani unajua nini? Yaani yule mkaka ni mtanashati. Yaani sema nikafanya tu kuvunga, yaani namba nitampa siku nyingine usiwazi. Sawa? Yaani unajua yule mkaka msafi? Karangi fulani hivi ka chocolate. Wewe acha bana.
Yaani shoga yangu inakubidi uchangamke. Bahati hizo ndo zinaenda. Yaani takiwa uchangamke kweli kweli, au uliogopa kutoa namba ana kisoswadu? Eh? Acha hivyo, inatakiwa uchangamkie fursa shoga yangu. Sasa kwa umefanya vizuri umekuja hapo, nilikuwa naandaa chai hapo. Hapo nataka nikachukue vitafuno, unaonaje? Tupate chai pamoja.
Ako hata usijisumbue. Hapa nishamaliza kunywa chai nyumbani. Wewe kama unaenda kununua vitafuno, tuondoke wote. Na mimi naenda nyumbani.
Shoga yangu kwa umekataa hata chai. Haya bwana sawa, maana huo ubuyu ulioniletea leo wa moto. Ha.
Usihangaike kutafuta mchawi, mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Mchawi mwenyewe, mchawi mwenyewe. Usihangaike kutafuta mchawi, mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Mapenzi yasiyo na mipaka yanaweza kukutoa kwenye ndoto. Fedha bila maadili huondoa amani moyoni.
Mume wangu, vipi mbona mnyonge hivi?
Naam mke wangu. Sio kwema.
Kivipi mume wangu?
Nimetoka hapa asubuhi naelekea kazini. Nimefika kwa bosi wangu pale naenda kufanya kazi, nimemkuta hayupo. Nikaanza kuzunguka mtaani, nimezunguka nimezunguka, lakini nimekoswa kazi mke wangu.
Na leo tena. Kumbuka jana tulilala njaa mume wangu, na leo tena.
Usiseme hivyo mke wangu.
Mwenyezi Mungu, jaribu kututazama kwa macho mawili na sisi. Tumekukosea nini?
Usiseme hivyo mke wangu. Ipo siku na sisi tutapata.
Sawa mume wangu. Wacha mimi nikakuandalie maji ya kuoga, najua umechoka sana.
Sawa mke wangu, ngoja na mimi niende ndani humu nikute napumzika. Nimechoka sana.
Halo.
Hello, mpenzi.
Niambie habari.
Safi, mambo vipi?
Poa vipi?
Niko poa.
Mimi niko poa, sijui wewe.
Natoka siku ile.
Ni nzuri. Niambie.
Nimekumiss.
Hebu acha mambo yako. Nimisije mimi mamako au mke wako? Vipi na yeye? Hebu eleweka bana.
Sasa nakuja hapo na 50,000. Si ndio kama kawaida yangu?
50,000?
Eh.
We, hebu sikia nikwambie. Hivi sasa hivi huoni kama vitu vimepanda bei? Yaani kila kitu kimepanda.
Sasa
Kumbuka mafuta sasa hivi yamepanda na kile unachoangalia kimepanda. Kwa hiyo fanya kitu kimoja.
ndio.
Yaani kufika hapa njoo na 100,000. Na hiyo 100,000 tunatumia dakika 10 tu, hazizidi pale.
100,000 kabisa kwa dakika 10.
Dakika 10, yani ukizidi dakika 10 ongeza hela tena. Hakuna kingine, ndio hivyo.
Basi hamna noma, nilielewa show yako siku ile nakuja. Na hiyo 50,000 100,000 hiyo.
Okay, poa. Changamka sasa.
Ah.
Vipi?
Safi.
Upo mambo yako na nini safi alafu. Sasa dogo, vipi msosi huko jikoni?
Eh? Angalia jikoni huko.
We. Ngoja nije kwanza huko.
Usihangaike kutafuta mchawi, mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Mchawi mwenyewe, Na mipaka yanaweza kukutoa kwenye ndoto. Fedha bila maadili huondoa amani moyoni. Uchoyo